Tunakuwa hapa, tuko na vipindi viwili ambavyo tutakwenda kufanya. Tuna kipindi cha kwanza ni cha kutoa hotuba na kipindi cha pili ni cha kufanya ugawaji wa vitu ambavyo tumekuja navyo. Kitu cha kwanza tulitaka kushukuru Mungu ambaye amepermettre kwamba siku hii ya leo tukusanyike hapa, maana hii nayo ni mapenzi ya Mungu. Labda hatungefahamianaka, lakini kupitia hii magumu Mungu alitaka tufahamiane. Hiyo ya kwanza tunasema sifa zimrudie Mungu wetu. Jambo la pili, tulitaka kuleta pole. Tulitaka kuleta pole, pole na pole sana. Mnajua mwenye hayalumiaka hajuaki maumivu ya kidonda, lakini mwenye alishaga lumia anajuaka maumivu. Na sie tulipataka hii magumu, nafikiri mu 89 wenyewe walikuwa hapa Uvira wanajua tulikimbiaga, lakini sisi tulipata neema tukukimbia kama nyie. Tulikimbia kama leo na kesho tukarudia, na hapakukuwa hasara kama hii. Lakini ninyi mmepata hasara kubwa sana, mlipoteza watu, sababu kuna wenye mpaka hivi hawajaonekana, na mmepoteza vitu, mmepoteza pesa, mmepoteza nyumba, mmepoteza mali. Alafu ndio maana tunasema pole pole tena pole. Jambo la tatu ni kwamba sisi ambao mnaona hapa, kama vile mkuu wa site anatoka kusema, sisi ambao mnaona hapa ni association. Ni association ambayo inaitwa OADER, Organisation Agricole pour le Développement Rural. Hii association inatumika hapa mterritoire na vile ya Uvira tangu mu 2011. Ndio tuko na hii kazi. Zaidi tunafanya ni kilimo na ufugaji. Lakini pia katika projet zetu tuko na volet ya assistance socio-humanitaire. Na hii assistance socio-humanitaire njo volet ambayo inatuma tunakuwa hapa leo. Wakati haya magumu yalitokea na tulipata watu ndugu zetu wenye wako nje ambao ni watoto wenu, ni watoto wetu, ni vijana wa Kifuliru ambao wanaishi katika nchi ama kontina ya Australia, katika mji wa Melbourne. Wakajisikia kwamba wanaguswa kusikia matatizo ambayo imetokea katika mji wao, na ndio waliniita wakaniuliza, eske unaweza kutusaidia kufanya hii kazi bila malipo? Nikawaambia ndiyo, sababu wenyewe waliasirika ni ndugu zetu, tunaweza tukaifanya bila malipo. Na ndio maana mnaona hii ekipe yote iko hapa, hawana prime, hawana prime, lakini walijitoa kusema hii journée ya leo wakuje wawapatie pole na tufanye hii kazi pamoja. Mimi ambaye ninazungumza ndiye coordonnateur wa hiyo association ambayo tunasema OADER. Na ndipo waliendelea kutuita na kutupatia mipango na wakatuma pesa. Wakasema hizi pesa ni ndogo, uangalie hata kama utagawia kama ni familia hata 10 hata 20. Lakini tukawaambia hapana, kwetu Mkifuliru wanasema kwenye kuko upendo hata ngozi ya tolotolo ama ya kunguni watu wanajifunikaga hayo pamoja. Nao wakasema ndio, wakasema ndio. Na sababu gani tumefika hapa kuliko kufika fasi ingine? Tumefika hapa wakati walituuliza mtuambie site tunaweza tukatembelea. Sasa siku moja nilikuwa ninafuata radio Le Messager du Peuple, nikasikia huyu ndugu huyu iko nasema ku radio. Anasema site ya kwetu wanaiachilia sana. Ijapokuwa tuko mjini kati, lakini wanaiachilia sana. Wako wanapita, wanatoka huku kuzone, wanatoka kumeri, wanaenda Kasenga, wanaenda Kavimvira, wanaenda Kilomoni, wanaenda Kala.
Lakini sisi huku hawatujali. Basi mimi nikachunga ile muro yangu. Na wenzetu waliponiuliza nikasema hapana, mimi nataka twende Mulongwe. Sababu nilisikia kilio kidogo, ijapokuwa hatutamaliza kilio chao, lakini nataka twende Mulongwe. Hey. Na mimi nikasema hivyo pia, sio kwamba sababu nilisikia tu kilio, lakini pia nilitafuta kuheshimu hii fasi yenye tuko wako. Sababu mimi nimekomalia hapa. Nimesomea kwa hii masomo. Ingali masomo ya nyasi, hakuna mlango, hakuna dirisha. Masomo ingali naanza, tulisomea hapa. Na hili ni kanisa langu, njo kwenye nilianza Ekodime hapa. Ni kanisa langu. Nikasema basi kulingana na hayo yote, na hivi ndugu zetu ambao walituma ule mchango wanakubali tuje hapa, kumbe haya tuje hapa na tuwapatie pole. Kwa kweli hatukuleta kitu cha ajabu. Hatukuleta kitu cha ajabu. Lakini tulisema katika moyo wa upendo, katika moyo wa furaha. Mtu anaweza kukupatia vere moja kwa furaha, anazidi ule mwenye alikupatia saki nzima ya mazarau. Basi tukasema, nikauliza ndugu, familia ziko ngapi? Akanambia familia ziko yapata 70 na zaidi. Tukasema basi kumbe hatutachagua zile familia 70 na zaidi, tutaenda tuna gitu mfuliro nasema kukojola. Twende tunakojola kidogo kidogo, bora tu tuhakikishe kwamba ile familia 70 na zaidi inapata kidogo kidogo, hata ya kukula midi tu inatosha. Kwetu tunajisikia kwamba ni furaha. Na vijana wenu wenyewe nimesema wako huko Australia, wakasema hivi, muwapokelee hiyo kitu kidogo, hawana uwezo mwingine. Lakini wanasema hivi, hawataahidi kitu, lakini kupitia maombi yenu Mungu akiwajalia wanaweza fanya tena kitu kingine ama zaidi ya hiki, gisi Mungu atawajalia. Basi na ndio hivyo kwa kumaliza tunashukuru hawa wandugu, hawa vijana wetu wa Kifuliru ambao walifanya yule muungano. Kwa kweli hawafanyi kitu cha ajabu, lakini wanatumika. Kwa sababu sio hapa Uvira tu ndio wanatumika. Hata Afrique du Sud wako wanasaidia watu. Hata Kinshasa wako wanasaidia watu. Mimi najua ile nafasi zingine. Alafu mkubali kupokea hii na tuwashukuru, sababu hatukuwaombaka. Mimi sikufanyaga demand, hapana. Ni wao waliniita. Ni wao waliniita. Tunawashukuru sana na nyie tunawashukuru sababu mmetupokea kwa furaha, na hii kidogo ambayo tuliileta muipokee vile vile kwa furaha na ushirika. Asante.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, kama ulivyosikia, huyo ni coordinateur wa Association OADER ambaye yuko hapa na yeye ndiye atasimamia mzigo ambao ulitoka Australia kwa vijana ambao wanaishi pa Melbourne. Kwa hiyo mengi na zaidi, endelea kuwa nami mtangazaji wako La Blonde Divine Mariana ili upate kushuhudia matukio ya siku ya leo mwanzo hadi mwisho. Bado harakati zinataka kuanza kwa sasa. Samahani baba, nikuulize habari yako?
Salama mama.
Nilikuwa nataka kujua, je, uko hapa kama mwathirika wa mafuriko au
Mimi ni muhisi kama mafuriko, maji yamepita kwangu, nyumba na vitu yote vimeenda. Nikaona hakuna jinsi nyingine fine, nikimbilie hapa kwenye kanisa, labda pale naweza pata msaada kidogo na kunifariji.
kuna vijana ambao wanapatikana Australia ndio walituma msaada huu kwa ajili yenu ninyi? Ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia wewe kama baba?
Na sema hivi, Mungu awabariki, waendelee kusaidia wengine na sisi tena bakumbuke kutusaidia tena, isiwe mwisho. Mungu aendelee kuwabariki, wafanye hii kazi kwa watu wote. Ndio, Mungu awabariki.
Asante. Niko kwenye kanisa la Mulongwe lijulikanalo kwa jina la Mbegu Bora, ambapo panapatikana watu waliokumbwa na mafuriko na leo ndio siku walipata msaada wao. Acha hapa niko tayari na baba mmoja. Nilikuwa nataka habari yako kwanza.
Mzuri mama.
Nilikuwa nataka kujua kidogo toka mafuriko yalivyowakumba na mpaka leo maisha ya hapa mlipo yako vipi?
Ni matatizo nguvu tu mpasha habari, tuko matatizo yasiyoeleweka mpaka hivi hatujue tuulize la nani wala tuseme nini, ila tunashukuru kwa hiyo msaada mkubwa umetuletea siku ya leo.
Utatusaidia kwa hizi siku chache kidogo. Mungu ashukurie tena, Mungu awabariki, azidishe mahali mlipotosha, aongeze kabisa, aongeze, kwa sababu hapa tuko matatizo, tunalala masomo bo, tunachunga tu chenye Mungu atatufanyia. Manyumba zilibomoka, na kama nyumba zilibomoka hatukuona misaada ya humanitere kubwa kubwa zaidi PAME, Oxfam, hata meri imefika mdaika za mwisho, mpaka leo hivi hatujakuwa na majeto.
Vijana wanaoishi Australia Melbourne, yani umoja wa vijana wa Kifuliru ndio walituma msaada ambao uko nao. Na kitu gani ambacho unaweza ukasema kwamba ni kigumu mpaka sasa hivi unaweza kaomba kama vile msaada tena kwao?
Waendelee kutusaidia tu, waendelee kutusaidia kabisa, kwa sababu hii yenye imetufikia tumepokea kwa moyo mkunjufu, tena moyo mzuri, kwa furaha nyingi, itatusaidia na kile chenye Mungu anaweza kuwazidishia kupata, waendelee kutukumbuka na kutusaidia, na tunawaombea Mungu awazidishie kabisa kila laheri, kila chenye watagusa kifanyikiwe.
Shukrani.
Amen.
Hello. Chief now? Ah, okay. Mbona unaenda hata sijaongea na wewe? Habari yako?
Habari mzuri.
Kuna watu wanakutizama huko, kuna watu wanakutizama. Habari yako?
Mzuri.
Naona umepata mzigo wako tayari, umeshapokea.
Ndiyo, nimekwisha kupokea.
Sasa mbona unakwenda huko, ulikuwa unaelekea wapi?
Tuko naelekea kule kukambi yenye
Kwa hiyo wewe hauko hapa.
tuko hapa kwa maso, hapa kanisa.
Kwenye mafuriko hayo ulipotezaga kitu gani au watu au vitu gani?
Mie nilipotezaka nyumba na vitu yote kunyumba.
Na tangu mafuriko yalijitokeza ulishapata msaada mara ngapi?
Mie tunapata msaada tu kidogo kidogo yenye bandugu banatusaidiaka kidogo kidogo tu, lakini haiko sana zaidi.
Huyu msaada ulitoka Australia kwa vijana wa umoja wa vijana wa Kifuliru ambao wanapatikana Melbourne. Ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia wewe?
Mie nashukuru tu sana na kututumia msaada. Nashukuru Mungu ababariki na azili kubongezea pale kwenye ilitoka ingine ipate kurudia. Nashukuru sana.
Una watoto wangapi?
Mie niko na batoto 7.
Pole na asante tena.
Ni asante.
Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, kama nilivyokuambia na unashuhudia harakati ndo hizo, harakati ndo hizo, wa mama wa baba wanazidi kupokea, kuna wazee ila kidogo kile wameshukuru. Bibi jambo.
Jambo
Bibi, habari yako?
mzuri sana, nashukuru ntuka ngolu na Nzambe ngolu pe bikamwa na ye asaleli biso ngolu nkolo.
Sawa sawa. Bibi, unaweza sema kitu gani juu ya siku ya leo?
Siku ya leo antuka nashukuru sana na hii yote mnafanya, ye mwenyewe anaonaka kwenye natoka apate na kurudisha ingine na ingine, anubariki.
Sawa sawa. Mama, habari yako?
Salama mamangu.
Samahani nisikusumbui. Ndio. Naona siku ya leo umefurahi sana. Kuna nini?
Tunaona vya mzuri mnatuletea.
Na wewe uko hapa hapa kwa masomo au uko jirani kidogo?
Mie niko hapa yulu. Lakini na mie nilipata hii ajali
Na matatizo yalikukuta, matatizo ya maji yalikukuta, ulikuwa unaishi wapi?
yenye linipata
Kwenye ulikuwa unaishi bado mvua haija.
Aveni Mulongwe.
Avenue Mulongwe. Na nyumba zilibomoka au?
Nyumba mliingia mai kapasuka.
Ni kitu gani unaweza kuwaambia watu ambao wanakutizama sasa hivi ku TV? Unaweza kuwaambia kitu gani kufuatana na maisha ambayo unayaishi?
Naweza wafurahia hapa, walifanya mzuri kabisa kwa hii hali tuko emo. Bana tushughulikia, baendelee hivyo kutushughulikia.
Asante. Bikwai.
Bien.
Mimi naona ushapokea.
Nipokea nashukuru Mungu sana tupewa chakula kizuri ijichunge hai
Sasa wewe unaikala hapa au mimi naona unapokea unaanza enda. Hivi huko unaenda wapi?
hapa bado satu.
Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, huu ni umoja kati ya watu ambao walikumbwa na mafuriko na kama unavyoshuhudia hali yake ndo hali halisi. Kuna vingi ambavyo wanaweza kavihitaji kwenye maisha yake, na wewe kama mzalendo unaweza ukafanya chochote. Na kama kuna maoni yoyote kufuatana na siku ya leo na kufuatana na event ya leo, unaweza ukanicheki kwenye page yangu ya Facebook, andika La Blonde Divine Mariana ili tupate kuwasiliana na tuongee vitu vingi. Sema basi neno moja ya shukrani, asante, maana unapendeza lakini.
Asante sana.
Sawa sawa. Acha nizidi kusema tu asante kwa vijana, umoja wa vijana wa Wafuliru pa Melbourne, Australia kwa msaada ambao waliutuma kwa ajili ya ndugu zetu waliokumbwa na mafuriko siku ya leo. Msaada umefika na watu bado wanazidi kupokea kama unavyoshuhudia. Ni jambo la heri, ni jambo la heri. Hata mimi pia natoa shukrani zangu kwa moyo mzuri ambao waliufikiria na kutenda kitu hichi. Harakati zinaendelea, mtazamaji wangu wa Tanganyika TV, niko na baba hapa, ataongea mawili matatu. Baba jambo.
Jambo sana.
Nilikuwa nataka unaambie tu kidogo kufuatana na siku ya leo, unajisikiaje kufuatana na msaada ambao umeupata?
Hivi tunasikia furaha bwana zaidi sana. Hivi tunapata hii chakula. Tunashukuru Mungu, baendelee kutukumbuka tena.
Toa basi neno moja kwa ajili ya watu ambao kidogo walikumbwa na mafuriko lakini hawajawahi kupata msaada hata siku moja, wale watu unaweza kuongea nini?
Hawa watu wenye abayapata ile nani ni ayubu sana, lakini si tunashukuru wakati yenye tulishapata hii chakula kidogo. Mungu awabariki.
Shukrani. Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, kama nilivyokuambia, hili ni shule ambalo linajulikana kwa jina la Epe Mbegu Bora pa Mulongwe. Na kwa sasa hivi panaishi watu ambao walikumbwa na mafuriko ya maji, na huyu ambaye niko naye hapa ndiye kama kiongozi, president de site, yani anawasimamia hawa watu ambao wanaishi hapa. Atatuambia mengi kufatana na watu ambao anawasimamia na kuhusu msaada uliofika siku ya leo. Yeye ndo atapata kutueleza kiurefu, si ndio? Habari yako?
Asante, nzuri sana kabisa, tunashukuru Mungu kufikia siku ya leo, na kwa kweli tunashukuru tena na wewe mtangazaji kwa kuweza kutupatia hii mic ili tuweze kupata kuzungumza habari hao wasinistre ambao tunakuwa nao hapa kwa WTM CEPAC Jehova Shalom. Ni hapa mjini kati Mulongwe ama quartier Rombe D, na hapa tunakuwa na watu walioathirika wanakuwa katika shule hili la msingi la Epe Mbegu Bora, na wanakuwa kwa shule la sekondari hapa juu pembeni ya kanisa tu ni Institut Kabunambo, na wengine wanakuwa hapa ku Avenue El Shaddai, Avenue Uvira kwa sinagoge letu El Shaddai. Ni familia kadiri ya 78 au 78 ndio wamekusanyika hapa.
Na ni kipi ambacho unaweza kutuambia kufuatana na msaada ambao ulifika siku ya leo, uligawiwa siku ya leo?
Tuna shukurani kubwa kabisa kwa hao watu wa moyo mwema ambao wameona vizuri waje kuwasaidia hawa watu, maana hawa watu hapa ni sawa vile wameachwa na organisation kubwa ambazo zinakuwa hapa mjini zikiwasaidia wengine wa sinistre. Tuna shida hapa, hatukuona watu wa PAM, hatukuona watu wa Caritas, hatukuona watu wa SNR, hatukuona organisation yoyote kubwa kuja kuwasaidia hapa, na tuko katikati ya site mbili, site ya 4B na site ya Espoir. Wanatuvuka hapa, wanatoka hapa, wanaenda kule, lakini sisi wanatuacha hapa katikati.
Unajua kwenye haya mafuriko kuna watu walipoteza watu, kuna watoto walipoteza wazazi, kuna wazazi walipoteza watoto. Je, hapa wapo kweli watu wa aina hiyo?
Ndiyo, tuna wengi tu hapa ambao wenye hapana kupoteza, wenyewe walishuka na maji wakashinda ndani ya maji hata asubuhi, na wengine walikuja kuopolewa ndani ya maji jioni.
Na ni msaada gani ambao walishapewa watu kama wa aina hiyo?
Hawa, labda tunaweza kusema hao watu walitunzwa hospitalini, basi ni hiyo tu, lakini pamekuwa jua wamepoteza kila kitu, wamepoteza hata watu ndugu wamoja wa kutoka mwa hiyo maji, lakini hawakuhesabiliwa katika ile kashe ya PAM, hawakuhesabiliwa msaada wote wa Caritas. Ni hizi organisation kama hizi za watu wenye moyo mwema, organisation ndogo ndogo ndio wanakuja kutusaidia hapa, kama vile hawa ambao wamefika leo.
Umoja wa vijana wa Wafuliru pa Melbourne wameamua kutoa msaada kwa siku ya leo. Wewe kama kiongozi chef wa chef de cite, ni kitu gani ambacho unaweza kuwatumia kama message wale vijana ambao walijiunga na kukumbuka site yako leo hii? Najua watu wote wamefurahi licha kwamba ni kidogo ila kimefika. Ni ujumbe gani ambao unaweza kuwaambia?
Hii wameleta sio ndogo kwa kweli kwetu, kwa quantité inaonekana sawa ndogo, lakini kwa geste ambayo wamefanya ni kubwa sana, maana imetutia moyo na imetufariji sana.
Kwa sababu hiyo tunaweza kuwatakia tu neema ya Mungu iwe juu yao, tena Mungu awabariki na Mungu awaongezee. Na tunakuwa na mahitaji mengi, sio ya chakula tu, mahitaji yanakuwa ya nguo, mahitaji ya kujiuliza baada ya hii site tutafanya nini, tunaenda wapi sasa? Maana siku ni siku tu, watasema wanafunzi wanaanza kusoma, sasa tunaenda aje, tutafanya nini? Hiyo yote ni maswali ambayo tunabaki nayo. Kwa kweli Mungu awabariki, na ikiwa watapata kitu kingine tena wasikose kutusaidia, maana kwa kweli Mungu tu ataendelea kuwalipa kwa hii.
Maji wangu, acha nikwambie kwamba na hapa ndipo tumefikia mwisho kwa siku ya leo, maana kila lenye mwanzo huwa halikosi mwisho. Acha tu nikwambie kwamba ratiba zote zilianza kwa amani na zimeisha kwa amani, na nizidi kutoa shukrani pia kwa umoja wa vijana wa Fuliru wanaopatikana Melbourne ambao walifikia katika hatua ya kupata ule moyo mwema na kutuma hichi kitu. Hongera kwako na shukrani zangu za dhati zimwendee Philip akiwa Australia, kuna wamama Kilo, kuna Amani mtoka mbali na wengi na wengi na wengi, bila kumsahau Abe Charles ambaye ni kijana anayejituma sana kwa kufikisha habari mbalimbali nje na ndani ya nchi, na baadhi ya misaada pia naye anachangia kwa kufikisha kwa walengwa ambao walikumbwa na matatizo tarafani kwetu Uvira. Mtangazaji wako La Blonde Divine ulikuwa nami leo. Siku zote unapenda kunifuata, na kama nilivyokuambia, utakapokuwa na maoni ni cheki kwenye page yangu ya Facebook, andika tu La Blonde Divine Mariana, tutawasiliana na tutaongea mengi. Kiongozi wa siku zote ni Abe Charles, ndio anaongoza kila kitu, director. Bye bye.